Sasa tuende moja kwa moja kwenye weekly report, na hii naona ina cover kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10, mpaka siku ya leo. Sasa kabla sijaanza kusikia komenti zenu, kwa hiyo natamani kwanza kuuliza maana ya terminologies chache ambazo nimeona mnazitumia kwa kujirudia kwenye ripoti, ili kwanza iwe sehemu rahisi ya mtu kuadapt kwenye ripoti. Cha kwanza nimeona kuna neno mnaita equity market. Mtu afahamu nini anaposikia neno equity market? Ami, unatuelezaje?
Equity market ni sehemu moja kuu sana katika soko la hisa, na naweza nikasema ndio msingi mzima wa hili jina soko la hisa, sawa, la Dar es Salaam. So equity market kwa Kiswahili ni soko la hisa, soko la ambapo mwekezaji ananunua umiliki, soko la umiliki kwa lugha jingine. Kwa hiyo ukiwa umewekeza katika umenunua hisa za labda za kampuni inaitwa labda CRDB, pale unakuwa unahusika na equity market. Ambapo neno jingine la equity ni stock na neno jingine ni shares. Kwa hiyo ukisema shares, ukisema stocks, ukisema equities umezungumza lugha moja ila umezitaja kwa namna tofauti tofauti.